Mtu wa Tanzania au unataka kurudi
No, back to Kenya. Sorry.
kweli?
Yeah.
Hutaki kabisa wa Tanzania.
Mm-mm.
Kwa nini? Ni kwamba Ben Pol amekudisappoint mpaka wa Tanzania unatubeza kiasi hicho?
The culture and that's all. Anyway.
Mrembo na mfanyabiashara kutoka hapo Nairobi nchini Kenya, na kuwa namzungumzia aliyewahi kuwa mke wa Ben Pol, Bibi Anerlisa Muigai, ametua leo nchini Tanzania. Lakini kiukweli Anerlisa amezungumza maneno mazito sana yaliyopelekea baadhi ya Watanzania kuanza kumtolea maneno makali. Anerlisa anasema hatokuja tena kuthubutu kudate na wanaume wa Kitanzania, ni kama atashindwana na ndugu zake wa Kenya basi ni bora akadate na wanaume wa nchi zingine, lakini si wa Tanzania. Kauli yake hiyo imepelekea matusi mengi na watu kuanza kumjadili kwa namna ya tofauti baada ya kuulizwa kwamba mbali na Ben Pol kukuumiza, unafikiria kuja kudate tena na mwanaume wa Kitanzania? Akasema hapana, wacha nikae tu Kenya, na kama nitashindwa ni bora niweze kuangalia watu wa nchi zingine, lakini si bongo Tanzania. Tatizo unajua la Watanzania wanaumiza sana wenzao. That's why Anerlisa amesema hivi. Lakini mbali na kuzungumza hilo, Anerlisa bwana ametueleza moja kati ya jambo ambalo pia lilimshangaza ni Ben Pol kubadili dini kutoka kwenye Ukristo kuingia kwenye Uislamu. After 2 weeks tena akarudi kwenye Ukristo, jambo ambalo pia lilimwacha mdomo wazi. Nataka umtazame na kumsikiliza kile alichozungumza, then drop comment yako alafu tutapita nayo.
Lakini watu wamemsikia Ben Pol amefanya interview na au pia uliona kile ambacho alikizungumza. At least wasikie kidogo kutoka kwako.
I understand. Lakini unajua kitu moja watu ambao hawafahamu ni that ndoa si kitu ambacho sio kama mahusiano of like normal relationship. Ndoa ni ambacho inastahiliwa kuwa respected. Hawezi enda kuropoka about ndoa, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. So the best thing ni kuheshimu ndoa na usiongee about ndoa.
So, do you think Ben alikosea kuongea?
Kikweli, yeah.
Alikosea.
Alikosea.
Yes.
Ulijisikiaje baada ya kuona zile interviews?
Unajua tulienda hizi mafundisho ya kanisa na tuliambiwa that don't talk about ndoa, about what happens after that. Kama mmeachana, muachane, but kuongelea about it was a bit too much. Yeah.
By the way, tuliona Ben Pol alipublish baadhi ya picha ambazo pia zilikuwa zinamuonyesha kama amebadilisha dini na akawa Muislamu. Tukawa tumehisi kwamba Anerlisa na Ben Pol amebadilisha dini. Ni kweli Ben Pol alibadilisha dini na kwako ikoje?
Alibadilisha, alafu after 2 weeks akabadilisha kuwa Mkristo.
Do. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mkristo.
Ndoa yenu mlifunga Kikristo?
Kristo, yeah.
Yeah, sasa.
Ilikuwaje baada ya kuona ile amebadilisha dini kwenda Muislamu? Kwako wewe?
Mwenyewe nilishangaa. Da.
Uliona kama ni msaliti labda kwa namna moja ama nyingine?
Da. Naweza say, naweza taka kuongea vitu vingi, lakini because of my family and my image naongelea, sitaki also kudhalilisha mtu, nataka tu kuachia hapo.
Okay, sawa, lakini tuongee kawaida. Do you regret, unajutia kuachana na Ben Pol?
Hapana, siwezi.
Unajutia kuwa naye kwenye mahusiano?
Sijutia, unajua everything is a lesson, so kila kitu is a lesson and watu wakiachana then you move on.
Watu wanaamini wewe ulikuwa unatumia hela nyingi sana kwa ajili ya kulibeba lile penzi. Hata zile bata mlizokuwa mnakula nilikuwa ni fedha yako wewe ya mfukoni. Ni vitu ambavyo ukivisikia kwako unaweza kuviongeleaje au kujibu nini?
No comment.
Okay, tena swali moja na ni moja ya watu ambao umepokea DM nyingi sana, moja ambayo tumeona ya Harmonize. Unaongeleaje hicho DM ya Harmonize ulikutana nayo na ulichukuliaje?
Harmonize nini?
DM kutaka kimahusiano mastaa wa kibongo.
By the way, Ben aliongea kwamba
Yes.
Okay, yeah.
Harmonize na wengine.
Unajua Harmonize is my friend na watu wengi ni my friends here. By the way, wasanii wengi wana DM na waongelesha, lakini no, hakuna mtu ambaye nikatia like they want to be in a mahusiano with me. All of them wanataka tu biashara.
Okay, Harmonize ilikuwa biashara gani?
Hata Ommy Dimpoz pia.
Wote. Yeah.
Harmonize ilikuwa biashara gani?
Ommy Dimpoz kwanza ni best friend ya my neighbor Joho.
Okay. Sasa inasemekana hata ulivyokuja Tanzania ulionana na Ommy Dimpoz, kitu ambacho kilimkera Ben.
Amna
Kweli?
Okay, mimi nataka kujua Harmonize ilikuwa mnataka kuongelea biashara gani na ilikuwaje?
kitu kama hicho.
Na alikuwa anataka nini?
Alikuwa anataka kuwa ambassador of my business.
Yeye ndo alikuwa anataka akakuapproach.
Yeah, of course, yeah.
Okay.
And then also Harmonize is a big artist here, so why not?
Lakini tuliona pia na Alikiba alikudm, mlikuwa unazungumza naye pia biashara.
Alikiba is my friend for long, hata before Ben. So namjua for a long time.
Yeah.
Lakini hamna kitu yoyote kwa sababu hizo ndo zinaelezwa sana.
No, come on. Alikiba is married.
Mimi nataka kujua conclusion ya wewe na Harmonize kuhusu biashara ilifikia wapi?
Unajua Harmonize is a very private person, so siwezi kuongelea about that.
So tunategemea vitu vizuri vinakuja.
Of course.
Sawa. Mi nina mawili.
Why not?
Mmoja wapo ni kuhusiana na muonekano wako ulibadilika. Watu wakasema umejipunguza, umeenda kufanya surgery na nini. Hebu tuambie hiyo ilikuwaje?
Lazima mtu ajibadilishe kwa sababu unene sio the best thing. So lazima, yeah.
Upungue. So umefanya surgery?
Sijafanya surgery.
Umetumia tu mazoezi na vyakula.
Mazoezi and all that, and kula vizuri.
Sawa, artist watano wa kibongo bongo ambao unawakubali ni nani na nani?
Alikiba, Harmonize, Marioo,
Ehe. Ehe. Ehe.
Nandy,
Okay.
who's this person? Good Luck.
Gospel.
Yeah, good also. Mbosso na Wise.
Okay. Why not you?
Mbona Ben Paul hayupo, Ben Paul hayupo kwenye list, kwa nini?
Da. Hebu tuende by the way.
Sawa.
Sorry, I have to go.
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Hivi ni kweli unaogopa comments za wabongo? Ndio maana jana ukafunga ukurasa wako, ukafunga nani ya maoni.
Wajua bongo.
Unapenda labda next time udate labda na mtu wa Tanzania au unataka kurudi
No, back to Kenya. Sorry.
kweli?
Yeah.
Hutaki kabisa wa Tanzania.
Mm-mm.
Kwa nini? Ni kwamba Ben Paul ndo amekudisappoint mpaka wa Tanzania unatubeza kiasi hicho?
The culture and that's all. Anyway, let me go. Where's the car?